Ukistaajabu ya Sofia Meroa yule wa Harmonize hujayaona ya Zuena wa Diamond. Kichwa changu kiko sawa.
Bana, acha masiala. Una shida gani ndugu yangu? Hebu nishirikishe labda naweza kukusaidia.
Unajua yule kakaangu yule alisemaga bwana anataka aoe.
Ndio.
Alivyosema anataka aoe akapata mwanamke kama mwanamke fulani hivi kadogodogo. Lakini sasa kumbe hicho mwanamke ni kitoto chake. Hey.
Unajua mambo ya kuja kunichochola hapa kunichallenge mimi sitaki. Sina shida ya kutongozwa, sina shida ya mwanaume, sina shida ya kusifiwa. Mpaka hapa nilipofika nimeshasifiwa wewe. Nimeshaambiwa nakupenda wewe. Yaani wapumbavu wapumbavu kama wewe nishakutana nao sana, afu siwezi kuwa na mtoto mdogo kama wewe. Unanielewa?
Ninakurudisha kwenye grupu na utoe ushirikiano, watu wanaendelea kutoa michango yako, wakuone bwana harusi ukiwa kipaumbele zaidi yangu mimi. Mkojani, tutasumbuana ndugu yangu.
Na hivyo kwenye group unataka kurudisha tena. Na vizia saa 8 usiku mmeacha kuchati chati na remove upya.
Hayo ni ya kwako Mkojani, na hili ni jambo la kwako, utajua mwenyewe. Lakini mimi sitaki kukuona umepooza namna hiyo. Nataka kuona umechangamka ndugu yangu.
Na kumbe hapa kinachokuzungusha kupoza kwangu shida ni kuchangamka. Ah, huyo tayari nimechangamka wewe masela. Hawakuchukua tano wanangu, leteni draft tunywe kahawa. Wimba. Ni nini? Hivi unafikiria pale sijakuona kuwa ulikuwa unaongea na mwanaume? Lakini nilitulia sehemu nikasema simjui bwana yako ana mafunzo gani, nisije nikaibika kwa sababu bunduki yangu nimeiacha nyumbani katika chaji.
Jamani kaka, ndo nini kushtuana jamani mabarabarani humu tunashtuana shtuana hivi, wengine tutadondoka na mapresha bure. Sasa mbona unanishtua shtua? Sasa mbona?
Saa mbona, kwa nini wewe unazungumza na wanaume barabarani? Hivi kama umepata mtu ambaye anakupenda kweli, unashindwa kunishirikisha nikakushauri kwamba umri wako bado?
Umri wangu bado? Mimi huyu umri wangu bado jamani. Kwa hiyo kaka unataka mimi nisiwe na mtu au nini? Mimi sijakuelewa kusema ukweli. Maana mimi kusimama na mwanaume sio jambo, sio kama ni jambo geni, na mimi najitafutia jamani.
Unachojitafutia kitu gani mdogo wangu? Jamani, jamani, lazima kaka yako nikuruhusu. Mbona bado mdogo? Nahitaji uingie katika mahusiano ukiwa tayari umeshakuwa mkubwa.
Mimi si mkubwa jamani. Yaani umri wote bado mimi mdogo jamani. Mimi mkubwa kaka jamani.
Ukubwa wako wa nini umri huo? Hujafika hata miaka 30. Unataka kuolewa ili utusumbue?
Kwa hiyo kaka unataka mimi niwe na miaka 30 ndo niwe na mtu?
Ikibidi hata 40. Naita marafiki zangu na kuja kuzungumza nao kwamba jamani, binti yangu naozesha, amefika umri wa kuolewa.
Kwani kakaangu bana, mimi sio binti yako.
Ni binti yangu, kwani pale ukiolewa mimi sinasimama mbadala wa baba yetu?
Si ni mbadala sasa, si lakini sio kweli.
Sawa, ndio hivyo, sitaki sasa uwe na wanaume.
Hata kaka jamani, mimi kaka jamani nishakuwa mtu mzima na mimi nasikia gedhenya kuu. Vitu vingine.
Bebe nango, bebe nango, we bebe.
Bebe nango ki.
Nyanoki.
Ushajua Kisukuma tayari.
Sasa wewe si mdogo wangu, unavungigia na simu zako, mabwana zako wa Mwanza sinasikia. Kwani nishindwe kujua Kisukuma? Nasema hivi, sitaki kubishana nawe, nitakupiga mitama hapa hapa.
Unipiga mitama tena?
Kwa nini mimi natumia muda mrefu?
Jamani kakaangu. Tuongee kistaarabu lakini kaka na wewe kusema ukweli, ulikiniambia mimi mdogo natafuta mabwana. Wewe mbona wewe ulitaka kuoa kidogo dogo? Tena ulikuwa hujui. Kidogo tu, kidogo tu itokee mistake uoe mtoto wako. Sasa mbona mimi sijasema, sasa mbona?
Kwa sababu na mimi nilivyogundua kuwa ni mtoto wangu bado ni mdogo, ndo maana nikaachana na hizo harakati.
Lakini ulikuwa unatafuta dogo dogo.
Jamani, nasema hivi nyumbani bwana. Kwa nini unaongea kwa wingi jamani? Ah, nyumbani.
Bidhaa.
Haya, nikukute nyumbani. Nakutandika kweli nyumbani.
Ni naenda.
Nikukute nyumbani. Usiniletee ujeuri wako wa Mwanza hapa. Takutandika hadi ushindwe kujua wewe ni jinsia gani. Ukiitwa Abdalla unaitikia, Mwajuma unaitikia. Jagul, shubasted. We ng'ombe hunijui. Malun, khayun, bure. Mbona siheshimiki siku hizi jamani? Serikali iko wapi? Kwa nini sitafuti bodyguard? Kokote tu mtakaponichukulia mimi nitakubali tu. Iwe bara iwe visiwani. Baridi, oya.
Oya. Takupa hizo mwanangu za leo za ndani.
Wacha.
Mwanangu.
Na najua kutakuwa na jambo muhimu sana.
Umeona? Wasi unamjua Mkojani?
Simfahamu kwa jana rafiki yangu, si ndio jamaa unamuona kila siku hapa.
Huyo huyo.
Nini tena rafiki yangu mbona?
Huyo unapotoa kitu lazima ujihadhari. Unakuta mtu huko nyuma afu na umesharundika.
Basi ukiona hivyo kuna jambo gumu hapo.
Hilo ni gumu.
Wacha.
Sikia. Ule jamaa sijui katikati hapa anataka kuoa.
Ah.
Uulize nyapia nyapia.
Nilisikia Mkojani anataka kuoa, sio kapata mwanamke, lakini baadaye nikaona kama vitu vimefutika hivi.
Hivyo ile imepigwa chini chini. Yaani yule mtoto aliyotaka kumuoa yule. Yule mtoto ni mwanae.
Ah. Mwanangu, acha uongo.
Oya, hizo za ndani kabisa hizo.
Mkojani yule mfahamu mimi?
Huyo huyo.
Ana mtoto yule.
Kitambo. Kitambo alikutana na mshangazi na nini, yeka upetipeti na nini, kajaza kitu.
Ah.
Amejaza mimba, hakufuatilia. Umeona, naye katika kujitafuta tafuta nini, kutafuta na nini, hizi aoe.
Sasa msubiri kwanza. Mambo ya zamani yale, sio alitia mimba, sio ikaenda ikarudi, wewe umeyafahamu vipi? Wewe
Oho, huyu.
umeyajuaje hayo?
She, una nywele nyingi hizo juu.
Tena zina rangi yani.
Hivyo unamweka na rangi umezipamba. Mimi sinapita na mdogo wake.
Sawa, Eva yule, najua yeye.
Yule ndo kanipa za jikoni, kanipa udambwi udambwi wote.
Kwa hiyo demu wako ndo alokuambia yani.
Hizo za ndani kazipakua kama zilivyo.
Ikawaje tena?
Unajua katika zile process za kwenda kujitambulisha na nini? Yaani kwenye issue imejitokeza kwenye kujitambulisha. Yaani wameshapanga kila kitu na yule mtoto, wamepanga kila kitu na mtoto kamuelewa mshikaji.
Bila kujua sasa hapo yani.
Hivyo yani kamuelewa kila kitu. Kwa hiyo jamaa anatoka tu pale anaenda kujitambulisha. Mara du picha linaanza yani jamaa face to face na ule mazao.
Mama yake yani ambaye alizaa naye si kwani alikuwa hajui kwamba ashaye kuzaa na yule mwanamke?
Hivyo yani. Sasa hiyo si mishe ilizunguka kimya kimya. Yaani amekutana na mtoto alikuwa mjui kwamba ni mwanae. Hiyo issue kwenda kujitambulisha ndio anakuja kukutana na mamake yule mtoto. Oya, sio poa mwanangu. Wana nyinyi mnajifunza, mkiwapa mimba mnafuatilia michongo. Sio mnawapa mimba mnatelekeza nini?
Ngoja kwanza. Sasa kama amefikia hadi stage ya kwenda kutambulishana, sio kizamani kwamba unaweza kumpenda mtu ukaenda kwao moja kwa moja. Lakini najua saa hizi hadi mnaamua kwenda nyumbani na maana kuna mambo yameendelea.
Sasa hapo
Sasa hapo laana imeingia pale.
atakuwa amepita naye.
Wewe unadhani anaweza kaenda hivyo hivyo? Wewe unaweza?
We, lakini hebu tuweke question mark.
Hapo hamna question mark. Hapo tayari mambo tayari, kila kitu kimeenda, ni laana. Hata Biblia imeandika alaniwe alalaye na mwanae, sijui alaniwe alalaye na binti yake. Ndio maana hata Mkojani mwenyewe ukimuona kidogo kama na laana fulani namtafuna.
Hiyo bwana usimtukane sana shemeji yangu. Sasa yule ni shemeji yangu, siwezi kujua bwana, kwa sababu laana inaweza katembea hadi kwa wajomba bwana.
Kwani yeye demu wako alipokuambia hajakwambia kwamba tayari?
Hizo zana za ndani hizo huwezi kuniambia bwana hizo bwana. Sawa.
Inasikitisha sana.
Sema ndo hivyo mwanangu, lakini bora wameli escape sababu
Kwa hiyo baada ya lile vagi pale ikawaje? Ikawaje?
Oh, jamaa katoa macho tu haelewi. Si kujitetea sijui nani, sijui nani. Hamna hiyo baba. Hamna kujitetea la nini?
Unamwangaliaje mwanao machoni?
Aibu. Aibu shehe.
Wazana, mambo ya mtandaoni ni hatari.
Acha.
Yaani kuna hichi kiskendo hichi. Kama Mkojani angekipata, angesingekauka hapa.
Si ndio?
Lazima atataka umbea na nani. Alafu kwa nini? Hivi kwa nini Mkojani saizi haingii sana kijiweni hapa?
Hivi kumbe hujui?
Kuna nini? Kuna nini?
Nyumbani kwake bana pale kuna katoto bwana ni kazuri yako.
Wacha.
Hey.
Katoto vipi? Yaani katoto ka kike ni Eva au ni mdogo wake?
Katoto kakike, acha yule mdogo wake yule, acha huyo.
Ah.
Kuna kingine kile sio ni kigeni, sio kimetokea wapi. Bwana ni kizuri. Kitoto fulani cheupe.
Mwanamke mgeni. Mara mwisho Mkojani nimeongea naye hapa hapa kijiweni. Hakuniambia kama kuna ndugu yake au kuna nani amefika pale mtu wa kike kwao.
Hawezi kusema sana yule. Kwa sababu gani? Na hata hivyo mpaka hata anashindwa kuja hapa labda. Anaona basi tutazoea naye sana, alafu tutaenda kwake.
Kwani huyo mwanamke ni nani? Yaani huyo binti au hicho kitoto alichosema kizuri si nini? Ni nani yake Mkojani?
Hata najua vizuri basi.
Ah.
Sema tu ni hivyo ni kuna namna nikiona pale hivi na ndio kunasababisha labda yeye ndo asije hapa, kwa sababu sisi tukienda pale tutakimendea kile kitoto.
Hapa naanza kuunganisha doti. Unajua Mkojani aliniambia, alisema anataka kuoa. Asije akawa ameoa kimya kimya.
Basi inaweza ikawa basi.
Na alisema ni binti mdogo, yani binti mbichi mbichi hivi.
Wewe kumbe alikwambia hilo swala.
Aliniambia, Lakini sikuwa namwamini. Unajua ni muda mrefu Mkojani amekaa bila kuoa. Sasa ghafla tu kukwambia nataka kuoa nafanya nini? Lakini hivyo unaponiambia ndo unanikumbusha kwamba kumbe huenda amevuta kimya kimya jombo.
Hawezi muamini. Basi itakuwa ndio hivyo. Na ndio maana basi amekata hata kuja kijiweni kwa sababu gani? Anahisi yule mtoto yule tutapita naye.
Baba ndoa tamu.
Oho.
Afu ule pale eji imeenda na kama kweli ameona ameoa kijana, ameoa kabinti.
Sema wewe.
We.
Kuna kitu hujagundua. Ila
Hata mimi siwezi kuja kijiweni kijinga kijinga.
ukimwona yule mtoto ndo utaelewa vizuri. Ukimwona mtoto wa kike ndo utaelewa kwa nini aje.
Wewe mara mwisho kukutana Mkojani lini?
Na hiyo siku ndo siku alikuwa anakuja hapa sababu nilikuwa na sehemu nilikuwa naelekea.
Yeah.
Na hisi ndo labda ndo anakuja kukuambia hizo taarifa. Maana nilikutana naye ndo alikuwa anakuja huku.
Ameniambia bana amekuja shamla shamla, oh tutapiga kidebe, tutapiga kigoma. Anakwambia kwamba kitachimbika, ataalika ngoma kibao. Yaani kwa maana pale kwao itakuwa ni ubwabwa ngoma, ubwabwa ngoma.
Sasa mbona hajasema kijiweni tukimsupport na yeye? Au ndio wivu tena mapenzi?
Inawezekana amevuta jombo, amefanya utaratibu wa mkeka nani labda ndoa ya mkeka, lakini jambo la sherehe na kila kitu kwa kabila lao. Ninavyomjua Mkojani, ni lazima kelele zipigwe. Kelele lazima zipigwe. Itabidi niende kutembea kidogo nikamuone nani shemeji. Huenda ni shemeji, japo sina uhakika, lakini huenda ni shemeji.
Utaishia nje.
Yaani kwa hilo, kwa sababu najua ndugu zake wote, hawezi akawa na nini? Hawezi akawa ni ndugu yake. Huenda ni mkewe.
Utaishia nje.
Na nitaenda.
Alafu huyu jamaa mbona kama bwana ameshindwa kupita naye?
Ndio shida hiyo, si draft mmeweka wapi hapa? Tungepiga piga draft mambo matatu hapa.
Yule naye alikasusu naye ana shida zake yule naye.
Tungepoteza time. Kasusu ya nini hujaoa wewe?
Wataka kuniambia siku zimeacha.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.